Ladies and gentlemen, ni matumaini yangu kwamba mupo salama popote mulipo. Happy new month of June. Kila ambacho namuomba Mwenyezi Mungu ni aweze kutimiza ile miradi pamoja na mipango ambayo umeweza kuipanga kwamba ifikapo mwisho wa mwezi wa sita uwe umeweza kutimiza. Mimi kama Mr. Eagle Ezra nina matumaini kwamba nami at least kufika mwisho wa mwezi huu tutakuwa tumesonga hatua katika kituo chetu. Kwa hivyo wacha niweze kuwarudishia asante kwa ile support ambayo mnazidi kutupea. Katika kanda hii mimi sina maneno mengi ya kuzungumza, but kuna shabiki yetu mmoja ambaye ameweza kunipigia simu na akaweza kunitumia ujumbe na kanda mbili. Akaniambia kwamba Mr. Eagle Ezra, tafadhali na kuomba uweze kulizungumzia hili. Na mimi nimeweza kufanya uchunguzi vizuri, ladies and gentlemen. Nimeweza kugundua kwamba kuna utofauti mkubwa kati ya holidays ambazo zilikuwa zinasherehekewa kipindi cha Uhuru Kenyatta pamoja na holidays ambazo zinazidi kusherehekewa kipindi cha Rais William Ruto. Na nielewa ladies and gentlemen. So, kwa mfano, siku kama ya leo ya tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka 2024 ilikuwa ni siku ya Madaraka Day. Wananchi walikuwa wanajumuika na kuweza kukongamana katika uwanja wa Masinde Muliro upande wa Bungoma ili kuweza kusherehekea zile hatua ambazo Kenya imeweza kupiga tangia tulipoweza kujinyakulia uhuru. Na kutokana na uchunguzi wangu, ladies and gentlemen, nimegundua kwamba Wakenya wengi hawakuweza kusherehekea, wengine wakiwa wamepeana sababu zao. Ladies and gentlemen, wengine wameweza kuchukua hatua, wameweza kwenda mpaka kwenye mitandao ya kijamii, TikToks pamoja na mitandao mingine kuweza kujirekodi wakisema kwamba hata hawakukuwa wanakumbuka kwamba tarehe 1 hii leo mwezi wa 6 mwaka 2024 ilikuwa ni siku ya Madaraka Day, ilikuwa ni holiday. Wengine wanasema kwamba waliacha kuangalia taarifa kipindi ambapo Rais Ruto alipoweza kuingia mamlakani hivi. Kama wangekuwa wanaangalia taarifa, at least wangeweza kujua kwamba tarehe 1 ni Madaraka Day.
Kwani leo ni holiday? Hey, leo ni Madaraka. Hatukuwa tunajua. Walai, siku ya Uhuru Kenyatta. Wakati wa Uhuru Kenyatta ukiona tu Madaraka Day, hata sio wakati ulikuwa na uwezi kosa kuona TV. Yaani hiyo wakati ilikuwa nice, alafu unaona Kenyatta ameshika we, ako tu hivi amekaa kwa hiyo gari yake. Sasa hii wakati wa Ruto si ati hatumpendi. Lakini maisha imetunyanyasa hadi hata hiyo wakati wa kuwatch TV hatuna. Maisha imetunyanyasa hadi hatujui leo ni holiday. Sikuwa najua. Yaani leo hata kuna mwenye ako, hata sijaona watu wakipost. Tushangilie Kenya, rais wetu tukufu, Kenya tunaipenda daima, ile enzi tumevimisi daima.
Kanda ni nyingi ambazo zimeweza kutolewa kuhusiana na Wakenya kutosherehekea siku ya Madaraka Day, but nimeweza kuchusi hiyo kwa sababu hata tukianza kuzicheza hatutazimaliza. Wakenya wanaeleza kwamba kipindi cha Uhuru Kenyatta, hata huyu mwenye ameweza kutoka hapa anatueleza kwamba kipindi cha Uhuru Kenyatta Wakenya walikuwa wanasubiria kwa hamu na hamu, kwa hamu na hamu kuweza kusikiliza kile ambacho rais wa taifa atakuja kukizungumza. Yaani walikuwa wanasubiri waweze kuona tu hata Uhuru Kenyatta akipita na gari, angalau waweze kuwave. Sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii Wakenya wanasema kwamba kipindi cha Uhuru walikuwa wanasubiria hotuba tu, wasikie Uhuru Kenyatta ameweza kuweka pesa fulani mahali, na Uhuru Kenyatta akisema kitu kilikuwa kinafanyika. Sasa hivi kumeweza kuzuka mijadala miwili, yaani mjadala umeweza kuzuka kwenye mtandao wa kijamii ya marais wawili, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na Rais William Ruto, ambapo wanalinganisha sherehe mbili za Madaraka Day, but miaka tofauti. Mkenya kama huyo mwenye ameweza kunitumia, dada yangu ameweza kunitumia kanda fulani, akaniambia kwamba unakumbuka mwaka 2021 ama 20, akaniambia kwamba kulikuwepo na sherehe za Madaraka Day upande wa Kisumu County. Watu waliweza kujitokeza kwa wingi kuweza kumsherehekea rais wetu anapita. Yaani mpaka hata wale maafisa wa polisi ambao wanachunga rais wetu wakapata kipindi kigumu angalau kuweza kuwasogeza wananchi, gari iweze kubambanya bambanya na kupata njia mahala ambapo gari itapita kuelekea kwa uwanja wa kimichezo, I think ni Mamboleo Kisumu. Because watu walikuwa wanampenda Uhuru, Uhuru alikuwa anachapa kazi.
Wadabida na mlogo wa mwasida isiande komada etimanyaka inyo cha msingi. Ekakiretie la msediliwe ila kwa imani chini bilala kuandikia barua.
Na Mkenya huyu akaweza kunieleza hivi, Mr. Eagle Ezra, ninataka niweze kukutuma ende utafute kanda ya Rais Ruto akiwa njiani kuelekea Masinde Muliro, jinsi ambavyo Uhuru Kenyatta alikuwa njiani kuelekea Mamboleo Stadium upande wa Kisumu, uweze kuona utofauti. Na kwa kweli mimi nikaweza kufanya kibarua jinsi ambavyo aliweza kuniagiza. Nimeweza kunotice mambo mengi katika hizi kanda, ladies and gentlemen, na nimeweza kuamini kile ambacho Mkenya yule ambao uliweza kumsikiliza wa kwanza akisema kwamba wananchi hata hawakumbuki ni holiday, hata hawakukuwa na sababu za kuweza kusherehekea holiday, hata hawataki kusikiliza hata kwa redio, hata kutazama na kwa televisheni, na kuomba uweze kuangalia ikanda, alafu hata wewe mwenyewe utaweza kujionea utofauti kati ya Uhuru Kenyatta na utofauti kati ya Rais William Ruto.
Twende, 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 twende.
Basi nina imani kwamba hata wewe mwenyewe umeweza kuliona hilo, umeweza kuona utofauti mkubwa katika kanda hii. Ninataka niweze kuangazia sababu mbili tatu ambazo ziliweza kuwafanya wananchi kutojitokeza kwa wingi kando kando ya barabara kuweza kumlaki Rais Ruto. Wengine hawakuweza kukua na hata hawakukuwa wanakumbuka kuweza kutazama kwa redio, yani kwa televisheni na kuweza kusikiliza kwa redio. Hata wananchi wengine hawakukuwa wanakumbuka. Mbona wananchi wameweza kusahau kwamba kuna holiday katika kipindi cha Rais William Samoei Arap Ruto? Lakini kabla ya kuweza kuangazia hilo, kama kawaida, ladies and gentlemen, wacha tuliweze kukuomba kwa moyo mkunjufu kwamba iwapo unatupata kwa mara ya kwanza kabisa, chukua tu sekunde yako moja, piga subscription, like video, bonyeza kengele, alafu uweze kushare kanda hii tafadhali, kuelekea kwa grupu moja, mbili, tatu hivi, alafu tutaendelea kugrow kama kituo cha Kenyan Media. Tuambie ni ambalo ulipo. Sababu ya kwanza ambayo iliweza kuwafanya Wakenya hata hawakumbuki, hata hawana haja, hata hawaendi kumlaki Rais Ruto, number one, it's because of the state of economy. Hata uliweza kumsikia yule Mkenya ambaye aliweza kutueleza kwamba hata hakukuwa anakumbuka kwamba ni holiday. Sababu ambayo iliweza kumfanya hata hakumbuki, ama sababu ambazo ziliweza kuwafanya Wakenya wataki ama hawakumbuki kusherehekea ni juu ya hali ya uchumi. Uchumi umeweza kuwakaba Wakenya koo. Hebu jiulize, ladies and gentlemen, wewe ni Mkenya, uko na familia yako. Kipindi ambapo uko na familia maybe ya watoto wawili na wewe pamoja na mke wako ama na mzee wako, mko watu wanne, lakini chakula hakuna. Hata ukiwa na 200 ukienda kwa duka vitu hakuna. Sasa utakuwa na hamu ya kwenda kusherehekea? Hiyo shilingi 200 hata iwezi kanunua kitu chochote. Utakuwa na hamu kweli ya kwenda kusherehekea? Gharama ya maisha imeweza kupanda na bado inazidi kupanda na bado itaenda kupanda katika hii bajeti ambayo itaenda kupitishwa. Kutokana na hali ya kiuchumi, wananchi wengi unakuta kwamba mwananchi yuko kwa barabara anajiongelesha na watoto wangu watakula nini? Oh, sijui shule itafunguliwa, karo nitatoa wapi? Sasa hali ya kiuchumi inazidi kuwatatanisha Wakenya. Unakuta kwamba Mkenya yuko na mawazo mengi kwa akili, hata akumbuki kama ni holiday. Yuko na mawazo mengi kwa akili, hata yale mawazo hayawezi akamruhusu kuelekea pale kwenda kusherehekea, kuweza kujiunga na wenzake kusherehekea siku ya Madaraka Day. Kipindi cha Uhuru Kenyatta angalau mambo yalikuwa nywee, hata kana kwamba kulikuwa kuna COVID-19, mambo yalikuwa nywee, Wakenya hawakuwa wanalia njaa. Sasa hivi sababu nambari 2 ambayo iliweza kuwafanya Wakenya kutojitokeza kumshangilia Rais Ruto jinsi ambavyo iliweza kumshangilia Uhuru Kenyatta, wengine hata hawakuwa wanakumbuka kama ni holiday. It's because of Kenya Kwanza punitive policies, sheria ambazo serikali hii inapitisha kutoka bungeni, kutoka mahakamani, haziwezi zikakuruhusu uwe na muda wa kuweza kufurahia. Sasa hii ni Mashujaa Day, tunafaa kusherehekea wale mashujaa ambao waliweza kupigania taifa letu la Kenya. Asua siku hii ya Madaraka Day tunafaa kusherehekea zile juhudi, hatua ambazo taifa letu la Kenya limeweza kupiga tangia tulipoweza kujipatia ukombozi. But ukiweza kuangalia, nothing, nothing at all. Kitu ambacho kinazidi kuongezewa ni taxes. Angalia kama hii bajeti umeweza kuleta motor vehicle tax. Kama uko na gari unaenda kulipa tax. Utaenda kuongezewa transaction ya M-Pesa tax. Mkate utaenda kuongezwa tax. Kama wewe ni Mkenya ambaye unaishi nje Na nyumbani kwenu mahali ambapo unalipa rent, rent itaenda kuongezeka ili mradi yule ambaye anamiliki zile nyumba aweze kupata kitu kidogo aende kulipa kama tax. Sasa utakuwa na haja kweli ya kwenda kusherehekea kitu hicho? Kitu hicho, ladies and gentlemen, kimeweza kunikumbusha kitu ambacho Mheshimiwa Babu Owino ameweza kutundika. Nimeweza kukueleza kwamba siku ya Madaraka Day ni kuweza kuketi chini tuweze kuangazia zile hatua ambazo taifa letu limeweza kupiga tangia tulipoweza kujinyakulia uhuru, asua katika utawala ambao uko mamlakani. Nimekueleza kivyangu hakuna hatua hata hapakukuweko na haja ya kuweza kusherehekea because of punitive policies, taxes kubwa. Na Mheshimiwa Babu Owino ameweza kutuhakikishia hilo. Amekuja akaandika hivi kwenye mitandao ya kijamii. Ndio hiyo, hata ndio hiyo hapa akaandika hivi: the unhappy Madaraka Day, yani madaraka ambayo haina furaha. Number 1, akaweza kuandika maneno hapa, nothing to celebrate about Madaraka Day. Hiyo ndio theme, mada kuu. There is nothing to celebrate about Madaraka Day if our parents can't afford school fees. Nothing to celebrate if Ruto is increasing taxes for poor Kenyans. Nothing to celebrate if Mama Mboga has not graduated from a kiosk to a supermarket as was promised by fake hustler. Nothing to celebrate, His Excellency Dr. Babu Owino, MP, Embakasi East Republic. Ni kitu gani ambacho, ladies and gentlemen, nimeweza kukueleza? Punitive policies zimeweza kuwafanya Wakenya hawakuweza kusherehekea. Hata Dr. Babu Owino by the way aliweza kugraduate na ako na masters ngapi? Amepata mpaka PhD ama nini? Sasa hivi anaitwa doctor. Ameweza kutuhakikishia ile, ametuambia kwamba hamna cha kufurahia. Mama mboga hawezi akafurahia kwa sababu aliweza kuambiwa kwamba atapewa kitu kidogo cha kuweza kuongezea stock ya ile ambaye anauza, kama anauza matunda aongezewe stock. Kumbe ilikuwa ni scam. Punitive policies hazikuweza kuwaruhusu Wakenya kuweza kushirikia. Number 3, it's because of more fake promises. Wananchi wengi hawakuweza kufungulia maredio, wananchi wengi hawakuweza kufinya remote kuweza kufungulia televisheni, ama wengine hawakuweza kufika kwa uwanja kuweza kumsherehekea Rais Ruto akiwa anawahutubia wananchi, na wengine hawakuweza kujitokeza kwa barabara kuweza kusherehekea kipindi ambapo Rais Ruto alikuwa anapita, because wanajua kwamba akishika kipasa sauti hivi, maneno ambayo yanatoka kwa kinywa chake ni uongo mtupu. Hata Babu Owino aliweza kuzungumza hivyo, alisema kwamba nothing to celebrate as Mama Mboga has not graduated from a kiosk to a supermarket as was promised by the fake hustler. Nothing at all. Zile ahadi za kampeni hazijaweza kutimizwa. Sasa basi tena uelekee uende kudanganywa. Hiyo ndio reason number 3. Reason number 4 na ya mwisho, it's because of unemployment. Sitaki tuenze oh sijui nini. Bwana Ruto amekuwa akiwaambia wananchi, oh nimeenda Italy kutafuta kazi, nimepewa kazi 500,000. Hata mmoja hajawahi kuwa employed. Sasa acha nikuulize ladies and gentlemen. Kuna mtu mwenye ameweza kukuambia kwamba Ezra, utaweza kukuja ulilimie pale penye nataka kuweza kupanda mboga hivi, ili kipindi ambapo na mimi kwenda hapa mbele nisiende kununua sukuma, nikopee shilingi 200. Wewe mwenyewe kuna two choices. Number 1, uchumi ni mgumu, umeweza kupewa kibarua ukifanye, upewe shilingi 200 uweze kulisha familia yako. Number 2, uko na choice nyingine ya kuweza kuelekea kwa kumsherehekea Bwana Ruto kwa barabara, lakini usipate zile shilingi 200 na familia yako inaongojea kitu na uchumi ni mbaya, utafanya nini? That was my take. I don't know what is your take, ladies and gentlemen. Kila ambacho mimi nakuomba ni niweze kupata wazo lako. Je, katika eneo ambalo ulipo Wakenya waliweza kujitokeza wakasherehekea siku ya Madaraka Day?
Unahisi ni kwa nini wengine wao hawakuweza kujitokeza kwa wingi, maybe kwa center yako ambayo unasema mahali ambapo unaishi kuweza kushirikia siku ya Madaraka Day? Sema nasi narejea na mengi tena zaidi.